Lakini leo tunapoongea nanyi viongozi wetu wa dini, wakati tumepata wagonjwa 25, na naomba niliseme hapa kwa sababu nisipolisema sehemu nyingine nitakuwa siwatendei haki Watanzania. Tumetoka kwenye maambukizi yanayoletwa kutoka nje ya nchi, imported cases, tuko kwenye local transmission. Ugonjwa tumeletewa kutoka nje. Hivi sasa takwimu za kesi za jana na wiki iliyopita na ya juzi, tumeanza sasa kuambukizana wenyewe kwa wenyewe. Hili viongozi wangu naomba niliweke wazi to, it is no longer imported cases. Tumeanza local transmission, na local transmission ndani ya siku chache tutaingia kwenye community transmission. Maana yake tutapata mgonjwa, hatutajua ameupata wapi ugonjwa, kwa sababu sasa hivi amekuja mtu akamwambukiza mtu fulani. Ndio maana tunafanya contact tracing. Sasa tukishatoka hapo, unampata mtu hujui ameambukizwa na nani, na ndani ya siku chache tutaweza kuingia katika hatua hiyo. Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli viongozi wetu wa dini, nisiwafiche kwamba suni tutaingia kwenye community transmission. Hapo sasa ndiyo itakuwa bado tunatakiwa kuchukua hatua, tunaweza kuzuia maambukizi yasiende kwenye jamii, lakini tunahitaji sasa kuongeza jitihada zaidi. Kwa hiyo kubwa, mategemeo yetu kwenu viongozi wetu wa dini ni kuendelea kuepuka kadri inavyowezekana mikusanyiko ya watu wengi na kupata mategemeo yetu tupate ushirikiano wenu katika kuhakikisha kwamba ibada zinaendeshwa katika namna ambayo si hatarishi. Mheshimiwa Rais ameeleza kwamba serikali haitafunga nyumba za ibada, lakini ni wajibu wetu sisi kuangalia ni jinsi gani sasa tutafanya ibada kwa namna ambayo si hatarishi kwetu na kwa waumini wetu.